Ni makosa upone Saturday utembee Saturday. Umewakosea Wasabato sana. Makosa makubwa sana. Wangekuwa na uwezo wangeshika huyu mwanaume wamrudishe kwa Paul, wamwambie kaaga hapo upone kesho badala ya leo. Kaa hapo ngoje Monday, lakini leo tunataka kujua ni nani huyo mwenye amekuponya, na tukikutana na yeye tutaua. Maana amekuponya aje Saturday? Huyo tutakamata yeye. Ni nani tuambie? Mwanaume anasema mimi hata mwenye ameniponya mimi simjui. Yaani kuna mtu ameponywa na Yesu na hajui hata Yesu mwenye ameponya yeye. Kuna watu wengine wanabarikiwa na Mungu lakini hawajui hata Mungu mwenye amewabariki. Hawana habari ni nani amewabariki. Biblia inasema wakati walipomuuliza ni nani amekuponya, sijui ni umefika hapo. Tuongeage tukiangalia. It's John chapter number 5. Hebu tusikie tu hiyo swali. Verse number 10. Verse number 10, some.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga, kwa sababu palikuwa na watu wengi mahali pale.
Haleluya. Wakati huyu mwanaume ameponywa na Yesu, anaulizwa na Mafarisayo na Wayahudi, ni nani amekuponya? Anasema hata mimi sijui mwenye ameniponya. Yaani amepona na hajui mwenye amemponya. Hivyo ndivyo Mungu anafanya kazi, anaweza kukuponya hata kama haumjui, ili ya kwamba wakati amekuponya na wewe umjue. Oh, haleluya. Baada ya kubariki, anaweza kukubariki hata kama hujamjua, ili ya kwamba uweze kumjua. Mwanaume wakati amepona anasema simjui. Mwanaume vizuri alienda kwa hekalu. Alipoenda kwa hekalu akakutana na Yesu. Yesu na yeye alikuwa anamjua vizuri sana. Yesu akamwambia, sikia, sasa sasa umefanya nini? Umepona. Kwa hivyo enda nyumbani ukiwa sawa na usije ukatenda dhambi tena, maana ukitenda dhambi tena kuna kitu kitakufanyikia kibaya kuliko hii yenye umekaa hapa 38 years. Huyo mwanaume akasema ni sawa, nimesikia. Wakati ametoka kwa hekalu anaenda nyumbani, anakutana na wao, anawaambia sasa nimejua yule ambaye ameniponya, maana nimeshakutana na yeye kwa hekalu. Yesu amemponya kama hamjui, lakini akatafuta kujua huyu ameniponya ni nani, huyu mwenye amenibariki ni nani, huyu mwenye ameniinua ni nani, huyu mwenye amefanya nikajenga ni nani, mwenye amenipa hii ndoa ni nani. Haleluya! Alitafuta kujua sasa Yesu ni nani, akaenda na ujasiri, najua yeye. Oh, haleluya. Watu wengi Mungu amewatendea lakini hawataki kujua mwenye amewatendea ni nani. Wengine wanafikiria ni nguvu zao, wengine wanafikiria ni hali yao tu, wengine wamefikiria wameangukia. Haujaangukia, ni Mungu. Haujaangukia, ni Mungu. Amekutendea, anataka sasa ujue ni yeye. Mwanamke Msirofoinike ameenda kwa Yesu ama msitoni. Mwambia Yesu, tafadhali, mtoto wangu ni mgonjwa anakufa. Naomba tu nisaidie mtoto aweze kupona. Yesu amwambia, sikia mama, hakuna haja nichukue chakula cha watoto nipatie umbwa. We mama na mtoto wako nyinyi ni dogi. Hiyo ndio Yesu anamaanisha. Ama wewe na mtoto wako nyinyi ni dogi, tokeni hapa. Huyo mwanamke anasema hapana, hata dogi wanakula chakula chenye kinaanguka kwa meza, kutoka kwa meza ya bwana zao. Kwa hivyo anasema kweli, mimi ni dogi, nimekubali. Lakini hata kama mimi ni dogi, wacha nirambe tu kidogo yenye imetoka kwa meza imeanguka chini. Yesu anasema mwanamke, nimekuangalia, naona wewe ni tofauti. Sasa mwanamke, sikia, hautakula chakula cha meza kama dogi, utakula kutoka kwa meza kama mwana. Haleluya. So wakati mwingine Yesu anaweza kutendea hata kama
Hata kama wewe ni dogi.
Hata kama wewe ni dogi. Sio uende osame, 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 alafu wakati wamemaliza osame ndio sasa kubariki. Anaweza kukupetia hata bila osame. Wakati amekubarikia, Amekubariki, unashangaa, huyu ndiye amenibariki. Sasa wacha niende na Osame. Baada ya kukubariki unaenda Osame. Maana utafikiria Osame yako ndio imefanya ukabarikiwa. Sio Osame yako imefanya ukabarikiwa. Amekubariki maana anakupenda, amekubariki maana anakujua, amekubariki maana anataka umjue. Ndio kama hautamjua sasa, something will happen unto you worse than. Watu wengi hawaelewi. Bwana asifiwe. Nakuletea tu kidogo tu kidogo kidogo ile ambayo tumejifunza, alafu tutafika mahali pa leo, alafu tuingie kwa mchango. Kuna mahali Yesu akaulizwa ama akasema mfano kwa Matthew 13:24 kuanzia 3 hapo, ya kwamba ufalme wa Mungu umefananishwa na mtu ambaye alipanda ngano, alichukua ngano akapanda kwenye shamba lake. Alipopanda ngano kwenye shamba lake, nakwambia ukiangalia hapo, alipoenda kulala usiku, adui akakuja. Na alipokuja alikuja pia na yeye na mbegu zake. Adui aliangalia sana mbegu yenye imepandwa, akaona yenye imepandwa ni ngano, nitatafuta kitu ambacho kinafanana na ngano, hicho ndicho nitapanda. Akachukua magugu akakuja nayo usiku, akapanda akapanda. Kumbe adui huwaga anapanda usiku, apande mchana. Anapandaga kama umelala. Yaani ukilala ndio adui anakuja anapanda kitu kabisa kinataka kufanana na chenye umepanda ama chenye mwenye shamba amepanda. Anangoja tu wewe ulale, na wakati unalala yeye anakuja kama umelala, anaamukaga. Yaani anakuangalia tu, adui anakupimaga tu. Anakuangalia tu, huyo Elder John bado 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 bado. Elder John akilala na yeye anaamka. Na yeye anasimama. So inamaanisha hata kama ni mchana halali, usiku halali, maana anakuangalia wakati wote. So alipokuja na hiyo mbegu akapanda, ikaanza kumea. Wakati wa kumea hakuna mtu aliweza kujua ni magugu. Wafanyikazi walikuwa pale, walipalilia shamba. Wafanyikazi walipalilia. Na wakati walipalilia, walikuwa wakifika kwa hii wanawacha, wanatoa vitu zingine zenye sio hiyo. Yaani wanafikiria wanatoa magugu, kumbe wanawacha magugu. Unafikiria unatoa magugu, unaacha ngano, kumbe unatoa tu vitu zingine pia magugu, lakini unaacha pia magugu na ngano. Wakafanya kazi wakamaliza. Wakangoja siku ya sasa ile kakara. Wakati wa formation ulipofika, magugu yakaform, pia ngano ikaform. Sasa ndio wafanyikazi wakakuja kuangalia kenzendo kama mtu makandi kama college. Kakara. Wakati anaangalia shanga, ai, hii nayo haijatoa mahindi. Hii nayo inakaa tu kitu kingine. Mwingine nasikia akisema mahali Kalambera.
Kalambera.
Hata hiyo ilikuwa ni tofauti na Kalambera.
Imetoa lakini si.
Haleluya. Kuna kumahindi ingine ukipanda unakuja unapata tu huku juu. Sijui kutoka black. Sijui kutu kwingine tu hapo. Kuna black black ndani. Tena ukienda ingine black. Sasa unashangaa hii nayo haina usimbo, iko na kitu black. Hii nayo ilitoka wapi? Oh, ulilala. Wakasema sasa tumetambua hii sio magugu, hii si ngano, hii ni magugu. Kwa hivyo kwa vile kwa hii ngano kuna magugu, Bwana turuhusu tung'oe ng'oe hii magugu, maana hatutaki hii magugu, inatusumbua. Itaharibu hii ngano. Formation ikifika mtu anajionyeshaga tu. Wakati wa formation ndio magugu inajionyeshaga tu. Wakati wa formation period inakuaga, hatutaiongelea hiyo, lakini kuna wakati wa formation ndio unajua, oh, kumbe huyu mzee Joseph, ukiangalia hii kichwa formation yake. Wakaambiwa sikia, msing'oe, msing'oe. Chenye mtafanya, wachaneni na hayo magugu pamoja na ngano vikue, maana sisi zimefika kwa formation. Wakati wa kuvuna ukifika, nitatuma wavunaji, sitawatuma nyinyi. Nyinyi ni servants, but kuna harvesters. Harvesters ni tofauti na hawa servants wengine, hawa wafanyikazi wa kupalilia. Ana wakati mwingine hata naweza palilia peke yangu, lakini kuvuna kuna naweza kuita, hebu kuja tusaidie kufanya nini?
Sasa wakati hao watakuja, nitawaambia wafunge magugu matita matita, alafu ngano waichukue, waisanye, waiweke kwenye ghala, waihifadhiwe, iwe preserved, isiharibike. Ngano haitakikani iharibike, lakini magugu yatawekwa kwenye moto, yatachomeka. Kumbe tuking'oa magugu tunaweza ng'oa Na kuna watu wengine wanafikiria hao ndio wanaweza ng'oa.
ngano.
Wacha tu.
Wang'oaji wako.
Wang'oaji wako. Ukiona hata kama mtu ni mlevi kanisani, kuna mng'oaji, wewe wachana na yeye. Wewe unataka kung'oa yeye nini? Na hata wewe pengine unaweza kuwa unang'oa yeye na wewe ni magugu, yeye ndio ngano. Mungu atubadilishe. Mwenyewe anajua. Anajua, anasema uking'oa hii utang'oa na nini? Na ngano. Badala ya kung'oa na ngano, kuna experts wako wanajua. Wewe maliza kupalilia. Expert atakuja. Bwana asifiwe. So hapo ndipo hao sasa watalia na kusaga meno. Bwana asifiwe. Nimemaliza hiyo. Tukaingia kwa ingine. Mwanamke. Tuko bado kwa John. Ilikuwa ni John 4. Nakupea tu kidogo maana kuna wengine walikuwa wameenda kazi, waliomba ruhusa. Sasa kwa sababu ya ruhusa yako mimi nakupatia hii. Ilikuwa John chapter number 4. John 4, kuna mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ameenda kuchota maji na Yesu akafika hapo. Wakati Yesu amefika, huyu mwanamke Msamaria, Yesu akamuomba maji. Huyu mwanamke kuna mambo aliongea, akasema sisi na nyinyi hatuingiliani, tunapitana. Hatuwezi kuombana ati maji nini. Hiyo yenye umeanza hapana, maana tunajua nyinyi ni Wayahudi. Na ni kutoka tu pale kitambo. Yesu akamwambia hapana, waliongea. Sasa wakati wameongea, Yesu akafika kwa mambo ya mwanaume. Akamwambia sasa enda uite mume wako. Huyu mwanamke akamwambia mimi sina mume. Yesu akamwambia umesema vizuri, umesema ukweli, hauna mwanaume, maana umekuwako nao 5 na hata huyu mwenye uko naye wa 6 si wako. Hey, mwanamke akashtuka. Kumbe huyu mwanamke amekuwa na wanaume 5 na ako na wa 6, lakini wote si wake. Oh, kumbe unaweza kuwa na mke lakini
si wako.
Hii ni ngumu kidogo.
Ni
ngumu kidogo, lakini wacha nilete tu, nitaileta alafu mtu ingie. Unaweza kuwa na mwanamke lakini si wako. Unaweza oa mke, Na huyo mke mwenye umeoa, kumbe hata hiyo ndoa Mungu haitambui, maana Mungu anasema alichounganisha yeye hakuna mtu anaweza kuitenganisha. So chenye Mungu ameunganisha hakuna mtu anaweza kutenganisha. Lakini huyo mke kwa mfano, huyo Helen ama Akinyi, juu Helen huyo Akinyi, wakati ulimpata, ulitumia madawa, ulienda kwa mchawi, ndio mchawi akakupa dawa, ukasalimia Helen, Helen akakufuata, ulipofika nyumbani ukaweka kwa Shibambala. Sasa Shibambala ikamshika. So Helen alioleka ama Akinyi alioleka kwa sababu ya Shibambala, sio kwa sababu ya Mungu. Hii ndoa sio Mungu alishikanisha, ni mchawi na Shibambala walishikanisha. So umezaa na yeye watoto 10 kwa sababu ya Shibambala. So hii ndoa si ya Mungu, lakini uko na yeye. Haleluya. Hii ndoa sio ya Mungu aliunganisha, maana Mungu yenye ameunganisha atailinda yeye mwenyewe, ataipigania yeye mwenyewe. Bila shamba. So kuna watu wamekaa na wake zao hata mpaka leo, kama wewe mpaka mmezeeka, lakini pengine hiyo ndoa hata mbinguni haitambuliki. Maana mchawi ndiye aliunganisha hii ndoa. Kuna ndoa zingine si za Mungu.
Za waganga waliunganisha, ni madawa iliunganisha. Sijui kama itaingia. So Yesu anasema hata huyo mwenye uko na yeye sio wako. Wengine walikuja kwa sababu wabo shali shilumane. Shilumane.
Akona inzala zaidi.
Akona inzala shimbirambiri. Fululizo.
Shimbira. Yeshinga ifula.
Nalola tsa paka enzio khuonera wa John.
Ate shimbirambiri lwa. Shimbirambiri lwa. Shimbirambiri lwa
Vitu zingine sikia. Ilulume. Inzala ilulume.
Teka mpaipai.
Ilulume. Umo buyerero.
Shimbirambiri.
Ouka bulano nekhole shina, nendalemere khushialo, nomba nindisimirishe tsano, ango shonyala khwisimirisiao ta.
Tawe. Paka otekha.
Nobola mbu esie shinditsa khunyola khutsa shiosi shiosi imberi wanje, eshiba shili mulong'i, nesie ndabira tsa ninasho.
Olekha khukona inzala ba.
Ndakhamanya omukhaya wanje nikhuli khunjira eshindu shindi, musimu muno, omukhasi wundi achingire libango. Nabolanga mbu ndienya khutsa omusatsa yesi yesi uli nemika 30 khutsia imberi, qualifications bora aheranga.
Kata ingurwe yera hapo.
Bora shiafwa ta, esie omusatsa uyo nditsa okhumuteshera. Abe nemika 30 khutsia imberi, okhutsiririra. Lakini shindienya mbu kata abe netsingubo ta, kata abe namamondo ta, kata abe nende isura indayi ta, abe yasoma shiyasoma ta, esie bora omwoyo kutuyanga, omwoyo nikuba kushilimo kukhupanga, esie omusatsa uyo nditsa okhumuteshera, emwenya.
Luya runo. Yona yabuwe ba.
Shichira yolere khwichina khwisisi, alolanga mbu kata shiosi shiosi shitsa imberi wanje, esie nditsa khubira ninasho.
Ndakhera kata. Chinyu shiera. Wera. Ndakhera kata nalwa.
So hiyo ni ndoa. Ndoa zingine Mungu hazitambui. Sasa wewe unasema vile ati ulioleka pale, ukatoka, ukakuja pengine, aundi Nyasaye tsa niwachira ulialia khupumba sana nende misala. Mtu alikuwa amekupumbaza, ni madawa, ilikuwa ni ndoa ya madawa. So hatutahukumu mtu yoyote mwenye alitoka kwa ndoa ingine akaoleka pengine, hatuwezi tukamhukumu. Maana Mungu ndiye anafanya nini? Ndiye anajua. Hatuwezi hukumu mtu mwenye mke wake alienda na akaoa mke mwingine. Hapana, Mungu ndiye anafanya nini? Mungu ndiye anajua. So hatutachukua kiti cha enzi kusema, "Uno, bulano ateshiye, bulano uno shakhoyere tawe," aundi kata yali indumba. Ni ali nakholerwe ni indumba isalasibwe. Lisalasibwe kata atsire. Kholekha menya ka Nyasaye kakholeshe, kekholeshe.
Indumba ba.
Eshibambala shiwe.
Kuna mtu aliuliza Yesu, kuna mwanamke ambaye alioleka na waume saba. Wakati alioleka na waume saba, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wa saba. Sasa huyo mwanamke atakuwa wa nani kwa ufalme?
Mbinguni.
Wa kwanza ama mpaka wa saba? Sasa Yesu tuambie hii maneno, maana mambo ya mke na mume inatuchanganya. Yes. Wote wanaitwa waume wake. Wote ni husbands. Hata hawa wenye tunazungumzia walikuwa husbands, si boyfriend, ni husbands.
Husbands.
Sasa ambia bwana, nyinyi hamuelewi. Hamjui chenye mnasema. Huko hakuna mke, hakuna mume. Sasa pastor obolanga khuteshetsa khulekha yemboro lekhe tawe. Iwe khusia tsa abana bobo nomukhasi uyo, lakini namenya ka Nyasaye kakholeshe, kekholeshe.
Kekholekha.
Shikali khola elia neno chira otsia mwikulu nomba okose otsia mwikulu ta, khaba ufalme bwa Nyasaye. Zingatia utakatifu.
Wakhanyola commission.
Lekhana nabakhasi kabe.
Wakhasainirwa affidavit.
Haleluya.
Amen.
Ukichukua mke mmoja upatie waume saba. Mke mmoja aliua waume saba. Na uchukue mume mmoja upatie wake saba.
Eh? Watakaa. Mume mmoja atakaa na wake saba, anaweza kukaa nao. Lakini mke mmoja akikaa na waume saba, waume saba wanakufa wote.
Wanauana.
Olusetsiba.
Eh? Mke mmoja aliua waume saba, lakini mume mmoja anakaa na wake saba na hawaui. Sasa mtu anataka kusema sasa pastor anaenda wapi? Wewe unaona mahali naenda, lakini mimi najua mahali naenda. So wewe usinitangulie.
Nitangulie bwana.
Si hivyo, wewe ndio ulianzisha hii, si ndio? Wewe ndio ulianzisha. Sasa Yesu akaendelea na hiyo maneno. Huyu wamekufa, wamekufa, enda ulete. Akasema basi sasa nimejua wewe ni nabii Masia ambaye tulikuwa tunangojea. Sasa tuliambiwa sisi tuabudu kwa milima, sisi wa Samaria, na nyinyi mnaabudu sijui hekaluni Yerusalemu. Yesu akamwambia, sikia mama, wakati unakuja na wakati ni sasa, wanao Mungu anatafuta wenye watamwabudu. Na wakati umefika sasa, wenye watamwabudu Mungu watamwabudu katika roho na ukweli. Na watu wenye wanaabudu Mungu katika roho na ukweli, hao ndio watu ambao Mungu anawatafuta, maana huyo Mungu ni roho. Sasa Mungu akiwa roho anatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli, lakini sio Yerusalemu wala milimani. Lakini wakati umefanya nini? Umefika. Sasa huyu ni mwanamke na ni Msamaria, anaabudu, lakini amekuwa na waume sita.
Lakini muabudu.
Lakini anaabudu.
Ni muabudu lakini na waume sita. Anaendaga kanisani lakini na waume sita. Amepita nao. Ukiona anaabudu kuna mume nyuma yake. Haleluya. Sasa Yesu anamwambia nyinyi wa Samaria mnaabudu msicho kijua. So anaweza enda kuabudu lakini anaabudu chenye hajui. Sasa watu wenye wanaabudu chenye hawajui, anaweza abudu lakini bado akienda anajiongeza mke. Anaweza abudu lakini akienda bado akiangalia huyo Anyango, anaona Anyango si anda iko sawa. Lakini bado anafanya nini? Anaabudu. Haleluya. Anaweza enda kanisani na akiwa kanisani yeye anaabudu. Msamaria anaabudu Mungu lakini anaabudu asichokijua. Akitoka hapo bado dhambi atafanya tu. Lakini anaabudu, ni mzuri sana. Tulisema sisi hatuwezi ona wale ni wazuri, lakini tuko na nafasi. Eta John, kwanza uko na nafasi mzuri sana ya kupatako tu kampango kingine. Uko na nafasi, lakini hatuwezi fanya hivyo, maana kile chenye kiko ndani mwetu, kile chenye tumebeba kinakutukataza. Yule mwenye tunaabudu anatukataza, anasema hapana. Kwa hivyo hauwezi fanya hivyo kwa sababu ya Mungu, lakini chance uko nayo, so hauwezi ukafanya kwa sababu ya chenye umebeba. Uzima wenye tumebeba unatukataza, hapana. Lakini mwenye hajui chenye anaabudu ana nafasi. Oh, haleluya. Nilisema nina nafasi, lakini siwezi kwa sababu mwenye ninaabudu, ninajua kile ambacho ninaabudu. Sasa chenye unaabudu kama unakijua, ama mwenye unamwabudu kama unamjua, na unamwabudu katika roho na kweli, hata uende Eldoret unajua yule mwenye naabudu ananiona kwa na mimi. Oh, haleluya. So hautaongeza wa pili, hautaongeza wa tatu, na hautatupa mwenye uko na yeye, maana unajua kuna yule ambaye niko na yeye ananiona hata hapa, na sio hata kuniona, ninapenda yeye na ninatumikia yeye na ninaabudu yeye. Oh, haleluya. So kuna watu wako kanisani wanaabudu lakini wamejiongeza. Ni hebu kidogo na paikoni. Sawa. Lakini Sunday atakuja kanisani, yeye ni mzuri, ni mtakatifu. Ni mzuri sana, haleluya hosana. Lakini haleluya hosana, na ni msherati mkubwa, mkubwa wa malaya. Lakini haleluya hosana, anaabudu asicho kijua. Kama ungejua chenye unaabudu, usherati ungewacha. Kama unajua chenye unaabudu, uzinzi ungewacha. Kama unajua chenye unaabudu, uongo ungewacha. Kama unajua chenye unaabudu, ungeshikilia tu ukweli. Mume wangu akuwa asikue, mke wangu akuwa Asikue mtu awe ananiona anioni, ninajua kuna Mungu mbinguni, huyo ndiye ananiona. Ninajua kuna Mungu ninatumikia, huyo ndiye ananiona. Ninajua kuna kile nimebeba, kuna kazi nimepewa ndani mwangu. Nikifanya usherati hii kazi itaisha, nikifanya uzinzi hii kazi itaisha. Oh, haleluya! Hatufanyi usherati si ya kwamba ati Mama Esther ako huyo hawezi nichunga,
Wewe ni pro.
hawezi nichunga. Sinamwambia naenda Luanda, si anajua naenda kumletea vitu Luanda, na nikienda kumletea vitu Luanda, si nimeambia mtu tangulia.
Na unarudi na saa
Sasa hata nichunga atoboe. Lakini kuna yule, wacha nikwambie kitu kitasaidia mtu hata kama itasaidia mwingine. Kuna mtu kitasaidia, si lazima wote. Wewe wacha kushika hiyo na nimalizie pesa. Haleluya. Nifikiria hii. Ati sasa umejifanya tumejificha, ati umeenda mpaka Kisumu. Nitakuja utengeneze hii. Sasa umeenda mpaka Kisumu umejificha, sasa umeambia wewe tutangulia. Sasa umeenda. Nikafikiria mawazo ambayo nataka iingie pia kwako. Itaingia. Umeshika kwa pesa. Hiyo. Asante. Haleluya. Sasa umeenda Kisumu, si uko peke yako. Sasa uko huko. Nakwambia ukiingia, hii mambo mnasikiaga kwa redio inafanyikaga ukweli. Mungu mwenye sasa unakujaga kutanganya hapa kwa madhabahu. Huyo Mungu wakati unaweza kaukia pale. Nakwambia haya. Huyo Mungu anaweza malizia hewa hapo, afunge tu hewa. Sasa tujue ulikuwa umeenda Kisumu na ulikuwa umeenda wapi? Maana hewa imezimwa. Nikaona ai, hiyo nayo hiyo sitoboi ya kwenda Kisumu. Sasa nikafikiria basi hata kama hewa anaweza kosa, lakini nayo gari inaweza kuchukua. Kama bado unaruka barabara ama gari hata itoke kwa barabara ikutafute. Maana huyo Mungu Bwana anakugongea huko, alafu huyu mwenye alikuwa na yeye sasa isemekane ulikuwa na yeye. Sasa imekuwa namna gani? Sasa story tuipate.
Tuandike gazeti.
Sasa tujue sasa ilikuwa. So hauwezi jificha Mungu kile ambacho namaanisha. Oh, haleluya. Haleluya. Ukuwe hapo na hiyo nyumba na moto ushike. Alafu isemekane ulitokaga uchi ukiwa na nini? Na wewe ni pastor. Ulitoka uchi hapo namna gani? Na mama alijua ya kwamba ulikuwa umeenda kumletea vitu. Sasa naangalia naona Mungu anaweza tenda kitu. Alafu sasa anatulia tu. Mungu anaweza tenda kitu kidogo tu. Alafu unajulikana Pastor Philip unaendaga Luanda kuleta vitu na kweli ni hii yenye unaendaga kuleta. Alafu anakuja anaanza kusema, mayo we ni nini sikufanyiagi?
Mutirwa bubesi. Kanyora ka terrorist yejiremo. Mutirwa
Haleluya. So watu wanaweza abudu, namaanisha kuna watu wengine wanaweza abudu, lakini wale ambao hawajui chenye wanaabudu unaweza wapata kwa hiyo. Maana hawajui chenye wanaabudu, hawajui mwenye wanaabudu. That's why utawapata kwa hiyo barabara yenye naongeleshea. Lakini mtu mwenye anaelewa Mungu mwenye anaabudu na anamwabudu katika roho na kweli, shetani akimletea hii njia, anamwambia hapana, wacha niende hivi. Hata kama mke wa Potifa atamkamata, atamwachia nguo, asema baki huko, Mungu wangu siwezi kumkosea namna hii, siwezi kosea Mungu wangu. Si ya kwamba siwezi kosea mke wangu, siwezi kosea Mungu wangu. Kuna Mungu ambaye ni zaidi ya mke wangu. Ai, haleluya. Kuna Mungu ambaye ni zaidi ya ndoa yangu. Hiyo ndio naangalia. Kuna Mungu zaidi ya kila ambacho nataka. Kwa hivyo, hey, wacha ni heshimu Mungu wangu. Watu hawajaheshimu Mungu wao. That's why wanacheza. Mwanamke ako na waume 6 lakini anaendaga kanisa. Mwanamke alikuwa na waume 7 lakini bado anaenda kanisani. Mpaka wanasema kwa ufalme atakuwa wa nani? Maana kwa ufalme ati wanaona anaweza kuwa. Kwa sababu gani? Wanaona akiabudu, wanafikiria ataenda kwa ufalme na waume 7 kwa mgongo achague. Hakuna.
Benye vita mwikulu.
Bantu batsitsa mukanisa ne babikhatsa ebindu bindi irwanyi iyo. Wanyala khutsitsa khutsa ni yetu yayo nacherera. Wanyala lakini mukanisa
Tietu yayo.
haleluya.
Tietu yakho lishi.
Stress. Stress na wewe ndio unaleta stress. Haleluya. Na mwabudu tunaabudu kile ambacho tunajua. Tulisoma season imechange. Wakati tumeingia kwa hii